Mchungaji Mgogo, katika mahubiri yako, kitu ambacho kimekuwa kikisababisha watu wengi wakawa wanapenda, huwa wanaongea maisha yetu ya uhalisia.
Mm. Mm. Amen.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu anaviongea, unaenda kwenye ibada mwisho unaona kama ya kwangu.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani ameanza mpaka amemaliza, ameongea tu habari za yakuti samawi, kiti cha enzi kina mtu ana sura mbele na nyuma.
Ndio. Ndio. Yani kama vile anataka kukuambia ukaandae sebule iwe namna hii.
Kwa hiyo unaona Kwa hiyo lakini unapokuwa unazungumza maisha yetu ya kila siku na namna ambavyo tunatakiwa kuishi na kuenenda.
Ndio. Ndio.
Kati ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau ni somo ambalo kulifundisha, sikumbuki ilikuwa ni wapi, ukasema kujua pia ina gharama yake.
Mm. Okay, ya Kariakoo.
Kariakoo ni kuna mambo mengine ni mara kumi usijue kuliko katamani kuyajua, kwa sababu yatakayofuata baada ya hapo na kujua na matokeo makubwa mawili.
Eh. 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 Yatakuumiza. Ndio, kuna furaha au huzuni.
Kuna furaha au ili somo lilitokea wapi? Yaani ule ufunuo lile somo lilitokea wapi?
Nguvu ya kujua. Kwanza nilikuwa nimesoma ile Injili. Paulo anasema au hamjui, ile wa Korintho. Anawauliza watu au hamjui? Lakini miaka ya nyuma niliwahi kulihubiri, ingawa ni miaka ya nyuma sana, ila halikuwa na ufunuo kama huu. Lakini pili, unamfahamu Ambwene?
Ambwene Mwasongwe?
Ambwene Mwasongwe.
Yes.
Yes, nafikiri rafiki yako. Aliwahi kutunga pia wimbo wa nguvu ya kujua, ingawa na yeye alielezea engo nyingine. Kwa hiyo kwa sababu haya mahubiri nilikuwa nayo tangu miaka. Kwa hiyo nilipofundisha, kwa sababu unapolifafanua neno, mimi ni tofauti na wahubiri wengine. Mimi kwenye mikutano yangu, wewe unajua tuliwahi kukutana hata kule chuoni wakati uko unasoma Morogoro, pale chuo cha Mzumbe.
Mzumbe.
Mimi mikutano yangu nakuwaga na mstari huu mmoja, alafu na uhubiri kwa siku 8.
Mmoja. Ha?
Mstari mmoja tu.
Siku nane.
Naweza nikasoma tu mstari, kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Wapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Lakini huo mstari naweza kuhubiri siku 8 na tusimalize. Kwa sababu siku ya kwanza inabidi uelezee dhambi ni nini. Uelezee dhambi ni nini, watu waifahamu dhambi kwanza. Siku ya pili uelezee falsafa ya dhambi na utendaji kazi wake. Siku ya tatu uelezee madhara ya dhambi. Siku ya nne labda uelezee faida ya kuishi nje na dhambi. Lakini siku ya tano labda tutaelezea laana itokanayo na dhambi.
Na dhambi.
Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nafundisha dhambi tatu ambazo zinasumbua kanisa sasa. Kwa hiyo nikawa nimesoma huo mstari ambao Paulo anasema au hamjui ya kwamba watu wa namna hii, anataja dhambi pale. Hamjui kwamba walevi, wazinzi na nini hawatai. Sasa hamjui ndio ilibidi nifafanue nguvu ya kujua sasa.
Kujua.
Kujua kwamba ukijua kitu, ndio nikaanza kuelezea sasa ukijua kitu kunaweza kukatokea mambo mawili, faida au na hasara zake. Ni kama somo la historia. Wewe Sami nakuelewa. Historia ina mambo pia mawili. Inaweza kukujengea furaha au huzuni. Ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kugombana na tingo wa gari ambaye alikuwa na asili ya Uarabu lakini ni Mtanzania.
Huyo utingo.
Huyo tingo ana basi la yani alikuwa anasimamia basi la baba yake. Baba yake ana mabasi ya nani. Sasa ile rangi yake ni kama Mwarabu hivi. Sasa sisi wote tulikuwa tumetoa nauli. Kasoro mtu mmoja alipungukiwa shilingi 500. Sasa bwana akasema mimi nakushusha, siwezi kuendelea na wewe. Anamkunja yule mtu kwamba ushuke. Sasa jamaa mmoja ametoka shuleni, amesoma historia jinsi Waarabu walivyowanyanyasa babu zetu. Aliinuka kule alivyokwenda kumkunja yule bwana kwamba yani babu zenu walitu, alafu na wewe mimi nikainuka nikasema wewe unamuonea huyu, huyu ni Mtanzania, amezaliwa hapa, usimhukumu kwa rangi yake.
Mwarabu.
Akasema huyu si ndo wale wale. Nikamwambia hapana, hapana. Kwa hiyo unaona huyu mtu katoka kusoma historia, kwa hiyo imemwathiri. Kwa hiyo kila kimuona Mwarabu anaona kama ndio wale. Unaona? Kwa hiyo historia nayo ina mambo mawili, yani furaha na majonzi. Kwa ndio maana nililichambua lile nguvu ya kujua kwamba ukijua inaweza kukusababisha furaha, lakini ukijua inaweza kusababisha nani. Sasa ili watu wakuelewe ndio nikawa natoa mifano sasa kwamba wakati mwingine watu wanatafuta kujua Maisha ya mume wake. Nikasema bahati nzuri unaishi na mumeo kwa sababu humjui, na nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi, muendelee kuwa na furaha, kwa sababu siku kimjua mumeo, siku kimjua mkeo, sina uhakika kama mtaendelea.
Mwendelee na furaha.
Kwa hiyo muendelee kutokujuana, kwa sababu ukijua, wewe fikiria, ujue kabisa kwamba watoto nilionao watatu hawa, kumbe wawili sio wa kwangu. Ndio maana nikaunganisha na ile serikali wanataka kuleta ule mpango wa kila familia wapime vipimo vile vya
DNA. Vinasaba.
Sasa nikasema hiyo kitu, nilikuwa naongea na waziri mmoja, nikasema hiyo kitu msiilete kabisa, italeta maafa.
Kwa nini sasa?
Nguvu ya kujua kwamba wewe fikiria Sami, ujue kabisa kwamba watoto wale sio wako. Hebu niambie nguvu ya kuwasomesha kama itakuwepo. Hebu niambie.
Itaishia hapo hapo.
Itaishi hapo hapo. Ndio maana nikasema sumu za panya zitapata soko sana. Watu watatengana mno. Yaani nimelisomesha mpaka chuo kikuu, kumbe sio la kwangu. Sasa bahati mbaya sasa kwamba wewe unayepaniki kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, alafu na wewe unakuta baba yako anakuja naye anasema yani mimi nilikuolea mpaka mke, kumbe sio mtoto wangu.
Sio babako.
Kwa hiyo unajigundua kumbe ngoma draw.
Wewe pamoja na watoto wako.
Na wewe watoto sio wako, na wewe pia sio wa yule.
Kwa hiyo bora usijue.
Kwa hiyo bora usijue. Kwa ndio maana yangu ya nguvu ya kujua inaleta furaha na inaleta, kwa mfano sasa hivi Sami, ujue kwamba kuna mtu anakuwazia mema, si utafurahi sana eh?
Sana sana.
Yaani anakuambia bwana, kuna mtu mmoja anataka kukuunga mahali uende BBC, sijui uende wapi. So ujue, I say utafunga siku moja kumwombea.
Hivi una nguo chafu nije kufua?
Yani kwa sababu tu umejua. Lakini kuna watu wamekutendea mema Sami, hawajawahi kujionyesha na hata huwajui.
Kweli kweli. Ndio.
Siku utakapowajua utatamani uwasalimie kwa kupiga magoti. Kwa hiyo nguvu ya kujua. Lakini pia kuna watu wanakuwazia mabaya, wanakutengeneza mizengwe na hivi, lakini huwajui, unacheka nao, unawapa na ofa za nini, na siku ukijua shughuli unakata hapo hapo nadhani hapo.
Unakata huruma hapo hapo. Moja kati ya sifa pia ulizokuwa nazo na ambayo mimi naonaga kama itakuletea hatari ni mchungaji ambaye hauogopi kusema dhambi.
Haya.
Yaani kuna makanisa mengi sana yani unapongezwa la dhambi, yani mchungaji anapenda sadaka na inawezekana katika pengine kwa kuwa hujui unapiga tu.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye nikiangalia ile clip zako kwenye makanisa, umeenda hadi Kenya, naona unawatandika, kwa maana dhambi unaiongelea kama ikiwa dhambi, na kama mtu hataki kufuata miongozo ya wokovu na Ukristo, kwako sio gharama sana kwamba kwani usibadilike, yani kwani usibadilike wakati unao uwezo wa kubadilika.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Huu ujasiri unapata wapi? Kwa sababu wachungaji wengi sana hawana huo ujasiri. Akifika ni mara 10 tu akatupakapaka mafuta, Jumapili usikwazike, na hasa zile ambazo Jumapili sadaka ambazo huwa zinatolewa baada ya mahubiri, unajua zinaathiri sana mtiririko.
Ndio. Ndio. Mahubiri, kwa mahubiri.
Wewe unapata wapi ujasiri?
Unajua raha ya kuwa mgeni ndio inatokea hapo sasa. Kwamba ukiwa mgeni kwanza ufahamiani na watu pale, unarusha mawe gizani. Kwa hiyo ndio maana hata wachungaji wanatualika kwa sababu wanajua utawasaidia wale ambao yeye hawezi kuwasaidia. Yaani yeye hawezi kuwa face kabisa. Anajua huyu mzee ni mtoaji mzuri, lakini cha pombe nikimuingia kichwa kichwa akaondoka hapa, ni kama vile umefukuza CRDB kanisani, umefukuza NBC, umefukuza Benki Maendeleo, umefukuza benki yake ya kanisa ile muingizia fedha pale.
Kifedha.
Kwa hiyo anaona nikinyoka moja kwa moja, kwa sababu wengine anawafahamu na madhaifu yao. Na kwa masomo yetu haturuhusiwi kuhubiri visa. Visa kwa maana kwamba nimekukuta wewe mahali unafanya jambo ambalo sio zuri, alafu niandae mahubiri kwa ajili yako.
Ndio mahubiri kwa ajili yako.
Yaani hiyo tumezuiliwa. Kwa hiyo unakuta wachungaji wanawafahamu watu wao, wanafahamu madhaifu yao. Hasa wakati mwingine akiyasema pale yule mtu sasa, mchungaji amenishambulia kwa sababu ananifahamu. So, siku moja alipita kwenye kona akakuta nimeziweka pale, ndo anasema wengine wako humu ni walevi, kwa sababu siangeniita tu ofisini tukayamalize. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine wachungaji ambao wanafanya counseling wanaibiwa sana mahubiri, kwa sababu unaandaa mahubiri kesho kuhubiri juu ya jambo moja mbili tatu, halafu mtu amekuja amekuletea shida kama ile ile ya mahubiri yako.
Kwa hiyo mahubiri yameshaharibika tayari. Wewe tena kuyahubiri. Itabidi uandae tena mengine. Sasa wachungaji kwa sababu hao wanakaa na hao watu, wanaogopa kuwafesi moja kwa moja kwa sababu wanafahamu madhaifu yao. Kwa hiyo wakituita sisi, yani sisi hatufahamu mtu, kwa hiyo tunarusha mawe gizani.
Nanyoshea hapo hapo. Gizani. Akili ya yala.
Yani ndio kuna kama ulivyosema, siku moja nitaka kuhatarisha uchungaji wa mtu. Nimenyoka na mtu kama vile namfahamu. Nataja mpaka kiasi cha fedha. Nilikuwa nafundisha habari za kutimiza nadhiri, kwamba kuna watu wanaahidi alafu hawatimizi.
Yeah.
Kuna wengine wanasema, kuna wale watafuta kiki kanisani, nitatoa milioni 1. Watu unafika wakati wa kutoa anasema subiri kidogo ndo najipanga, subiri kidogo. Lakini kanisani alishapata kiki kwamba huyu alitoa milioni 1, kumbe hajaiwakilisha, ilikuwa ni ahadi hewa.
Yeah. Moja.
Sasa siku hiyo nasema kuna watu wengine hapa waliahidi 500,000 hawajatoa mpaka leo.
Eh.
Uko hapa kanisani unaabudu na lembwa macho kama unakufa kesho, kumbe tapeli. Jamaa kumbe yuko mbele yangu hapo. Na alitoa hiyo, aliahidi hiyo hiyo 500,000. Sasa ibada imeisha. Jamaa nikataja huyo wa 500,000, nikasema wengine walichukua jogoo za kanisa kama kwenye mnada hawajalipa na wako hapa, ulikula jogoo wetu alafu nakuja kusali hapa. Sio nani? Kumbe jamaa yuko hapo na yeye mzee wa kanisa alichukua jogoo hajalipa, yuko hapo. Nikanyoka na watu. Sasa wale wakajiorganize. Tulipotoka nje.
Wenye madai halali.
Wakamwendea mchungaji wakasema, mchungaji, yani uliona kutuita sisi tulikwambia lile deni tutalipa. Hasa mambo ya kumwambia mgeni aje kutusema mbele ya watu, mchungaji. Wewe ni mtu wetu wewe. Mchungaji tumekuwa mimi ndo nimefika siku hiyo na gari nimepaki hapo tena nilichelewa.
Kumbe wewe ulikuwa wewe hujaongea na mchungaji.
Tumefika pale hata wazee hao ndio walionipokea kunileta kwa mchungaji, tukafanya sala tukaingia kwenye ibada.
No. Eh.
Wakasema hapana, utakuwa ulimpigia simu. Mchungaji anasema mimi mwenyewe mliniona pale niliinama hivi.
Kwamba
Niliinama kwa maana ya kuomba kwamba Mungu msaidie mchungaji asiendelee kwa sababu hapa naniharibia kabisa. Na mimi nakomelea pale na kazana. Nilipomaliza mchungaji ilibidi aseme jamani, sikumwambia huyu jamaa sijui yukoje. Akasema hivi kweli mnafika? Akasema kwa sababu tunachosema nilimwambia idadi
na jogoo
na jogoo. Alafu umesema na kitenge, yani mwenye yule wa kitenge naye yupo. Anasema ulisema na wengine walichukua vitenge wameshona mashati. Ulipata wapi pesa za kushona ya shati ukashindwa kulipa kitenge?
ya kulipa kitenge chake.
Kama hicho sio kiburi. Sasa mchungaji, sasa alijueje mimi nilichukua kitenge alafu nikashona?
Na basi.
Wakamweka kitimoto mchungaji. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwa ufupi, nimezunguka sana.
Mm.
Nikijibu kwa ufupi kwamba sisi kama wageni ukiitwa mahali uwe una opportunity, nafasi ya kuhubiri ukweli, kwa sababu hakuna unayemfahamu mtu pale.
Mm. Ufahamu mfahamu
Unarusha jiwe gizani.
gizani.
Alafu pili, mimi nisiposema ukweli nikimaliza huwa silali. Yaani nakosa amani. Naona kama vile watu sijawatendea haki vile. Kwa sababu hao watu sio wangu mimi, ni wa huyo aliyenituma nikaseme nao.
Mm. Mm. Ndio.
Na kama unavyojua mabadiliko ni process. Sasa ili mtu aifikie hiyo process unatakiwa umwambie ukweli.
Mm.
Unaona, umwambie bwana hiki kitu ni kibaya, hata kama utaendelea nacho lakini ukifahamu. Kwa hiyo pambana kuondokana nacho. Ni kama vile wewe ukiendesha gari wakikwambia mbele kuna tochi.
Mm.
Wamekwambia sasa wewe ni juu yako. Kama una 30,000 za kulipa kanyaga kibati. Kama huna punguza mwendo.
Yeah.
Au jipange kwa sababu watadai za kubrashia viatu. Kwa hiyo mtu unamwandaa mapema kwa kitu kilicho mbele yake.
Mbele yake.
Umwambie ukweli, unataka kwenda Ulaya, pasipoti inatakiwa. Alafu pia kutakuwa na visa, na kwenye visa utoe maelezo ya kutosha.
Visa.
Kwa sababu ile sio kama cheti cha kuingia Ubungo pale kwamba tu unatoa 300 wanakupa karatasi unaenda. Kuna unamwandae mtu. Kwa hiyo ukimwandaa mtu ndio kuliko useme tu nenda tu pale airport unaweza kupata tiketi.
Okay.
Unaweza kwenda Ulaya, unamdanganya.
Chomoza, a hub of hope.